Mwanaume mzima unakaa pale unalilia penalty, wewe utakuwa akili yako haifanyi kazi. Simba wajitafakari, waingie tena dirisha dogo, waandae fedha kutosha, sajili wachezaji wenye uzoefu. Wewe huwezi kuwa na mchezaji kama Kibu Dennis, kama yule sijui anaitwa Eteba, eti uende ukapambane na Yanga, kwa sababu Young Africa international match haijaruhusu hata goli. Premier League ya Tanzania haijaruhusu hata goli. Sasa itakuwaje wewe Simba mwenye timu dhaifu uje kupata goli kwa upande wa Yanga? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ina maana hivi vilio kwa upande wa Simba vitaendelea karne kwa karne, kama uongozi wenyewe ndio ule, kama mdhamini ndio yule, kwa sababu pale kama umefuatilia juzi walikuwa na mkutano kujiandaa na mechi ya Yanga. Walichokafanya wale wamekaa mlangoni, wanapewa pombe na kunywa. Kila yule bosi akiongea wao wanashangilia, lakini kwa sababu walishalewa pombe hakuna anachokijua. Siku ya mechi imefika, Simba, siku ya mechi imefika kama ulivyoona. Unajua Simba anapocheza na Yanga, kwa sababu ni timu ambayo haina na ushindi, walitumia nguvu kubwa kipindi cha kwanza, wanashambulia, wanakimbia kwa kasi. Lakini ilipofika dakika 42 wale wachezaji wameshaanza kuchoka. Ndio maana Yanga walipokuwa wanashambulia, wanashambuliwa, Yanga walikuwa wanacheza mpira laini kwa sababu walikuwa wanatunza pumzi. Yaani sawa sawa kama umeangalia mashindano ya riadha, ukimwona mwanariadha anachomoka anakimbia kwa mbio, yule sio mkimbiaji. Wewe unamsubiri tu, akifika kwenye kona la kwanza unamfuatilia, ameshachoka na baki nyuma. Ndio kitu ambacho alichofanya Simba, aliingia kwa kasi kubwa, pumzi imekata. Yanga walipogundua pumzi imekata, wakaanza mashambulizi, pasi nyingi zinapigwa na wanaelekea golini. Pale Simba akachanganyikiwa, kwa sababu hata ukiangalia lile goli ambalo wamejifunga, yule mchezaji wao ambaye anaitwa Kijili, yule sio mchezaji wa kumtumia mechi kubwa kama ya Yanga, kwa sababu wakati Mzengeli anashambulia, yule Kajili yeye anakimbia kama forward. Unaona mpira unatoka nje, yeye mpira umekuwa goli. Ni lile goli hatujafunga sisi, kwa sababu wao kawaida yao kufungwa na Yanga wamezoea, ndio maana wakajifunga. Waliona sisi tunachelewa kuwafunga, lakini wakafunga. Na washukuru, tumeweka heshima ile kwa sababu ya taifa. Sisi tuna uchaguzi, tungewafunga goli nyingi wasingekuja kufanya uchaguzi wale. Ndio maana tumewafunga goli moja lile ili waje kufanya uchaguzi. Lakini ninachokisema, Simba wakati wa kucheza na Yanga akapata ushindi, bado hakuna kiongozi yoyote ambaye eti anasema ibebe Yanga, hicho kitu hakuna. Simba wanaiharibu wenyewe kwa sababu washabiki wao ni walevi. Wakati wa usajili wao kazi yao ni kushangilia tu, hawajui wanasajili kitu gani. Ndio yale mambo ambayo sasa nayaona. Na pale bado hii raundi Simba atashika nafasi ya 6 kama nilivyosema mwanzo. Leo yupo nafasi sijui ya 4 leo hii ninavyoongea, na bado anazidi kuporomoka kwa sababu mule hakuna timu. Timu hakuna.
Bwana Konde Boy, nyie Yanga sasa tunaweka katika kundi la kwamba Yanga mmeshindikana kwa sababu ni mara ya 4 mfululizo mnawafunga Simba watani wenu. Na hili kama mmevunja rekodi huenda hajaitokea Simba wakawafunga nyie mfululizo mara 4. Vipi kwa upande wako unaona Simba waliwabana katika upande upi mpaka wanafika hata kuongoza mpira kwa namna hiyo?
Simba hawajaongoza mpira, na kama wangeongoza wangeshinda wao. Unajua kinachotokea sasa hivi katika upande wa Simba ni kitu kimoja kibaya. Unajua shule hizi kwa mwaka hazifungwi mara 4, zinafungwa mara 3. Lakini Simba anafungwa mara 4. Ndio kitu wao ambacho wanaumia sana kufungwa na Yanga, kwa sababu nafikiria, je, mbona shule hazifungwi mara 4, sisi tunafungwa mara 4? Na hii hasa inayopitia Simba ni ugonjwa mkubwa. Yaani kama nilivyokuambia mara ya kwanza, yani aheri ufiwe na mtoto kuliko ili balaa linalotokea Simba. Kila siku wanalizwa na Yanga. Wanatafuta pesa, wanaenda uwanjani, wanaenda kupata kalaha. Na sio hii tumepanga wenyewe ratiba yetu, Simba tuwafunge mara 10. Alafu mara ya 11 tunaanza kutoa draw. Tukitoa draw ndo tunaanza tena. Yaani ifike mara 20 Simba anafungwa. Hii ni adhabu tunawapa, sababu kama nilivyokuambia hawa ni watumwa na tutawapelekesha sana. Na tutawapelekesha.
Hii Konde, mbona kama unataka kuwaumiza kabisa Simba waonekane kwamba usajili waliofanya hauna kitu?
Sisi tulishawaambia wakati wa usajili, bwana, huu usajili ambao mnasajili sio mzuri. Oh, sisi tunasajili vijana, tunasajili vijana, nyinyi mna wazee. Sasa Hichi ndo kinachotokea. Wao wameharibu kwenye usajili. Wewe huwezi kuleta watoto wadogo waliozaliwa mwaka na 2000 ambao hawana akili mzuri, unakuja kuwapambanisha na watu wenye nguvu waliozaliwa mwaka 85, wana nguvu, wana akili nyingi. Eti Yanga ile unakuja kumpambanisha na mtoto aliozaliwa mwaka na 2000. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mtoto aliyozaliwa mwaka na 2000 bado akili haijatulia. Ina maana wale mpaka wawe na akili ya maana, Simba atafungwa sana kwa sababu timu yenyewe hakuna.
Konde Boy, unadhani ile kauli aliyotamka Lionel Ateba kwamba yeye atawafunga tu, hiyo huenda ndio ilisababisha awekewe kibano sana ashindwe kuingiza goli?
Ile nayo inachangia kwa sababu sisi tunafuata kauli. Ukiwa mjeuri sisi tunakufanyia kazi ili uzalilike. Ndio maana alibanwa, hata mpira mmoja hajapiga golini. Yaani tumemtesa makusudi ili tumuumize. Na tutaendelea hata tukikutana tena. Kama hata kimbia katika nani mashindano ya CRDB inabidi apigwe tena. Na tukikutana kwenye ligi tena inabidi apigwe tena, na huyo Ateba akiwemo pale. Kwa sababu Ateba sio mchezaji ambaye eti na mchezaji Ateba ukaenda ukapambana na Yanga, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yanga ni timu ambayo inaogopekwa sasa hivi duniani. Sisi tumecheza na timu ya Ujerumani ambayo inacheza Premier League na tukawahangaisha. Simba kitu gani? Simba ni timu dhaifu. Sisi hatuwezi kufungwa na walevi wale hata siku moja.
Bwana, baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa wakisema kwamba Yanga sasa hivi ni kama imeshuka kiwango kutokana na ushindi inaoupata sasa hivi ni mwembamba na inaupata kwa struggle sana. Vipi kweli Yanga sasa hivi ya msimu huu na msimu uliopita ya sasa hivi inaonekana mbovu zaidi?
Hii timu sio mbovu kwa sababu haijafungwa goli, haijatoa draw, haijapoteza mechi yoyote. Yale yalikuwa maneno ya kujifurahisha. Na yeye tumemfunga goli moja hilo hilo, na yeye kapoteza pointi 5. Sasa nani mbovu kati aliyopoteza pointi 5 na mtu ambaye hajapoteza? Yale ni maneno ya kujichetua, kwa sababu mashabiki wengi wa Simba wanajichetua. Na wanapojichetua sisi ndo tunawachukulia kwa sisi sasa hivi tukiwakamata hawa tunawapiga hilo goli moja walilotaka wao. Na tumeshatangaza ubingwa tayari. Ligi imeshakwisha.
Tayari?
Ligi imeshakwisha.
Bwana, bado mapema.
Imeshakwisha. Sio hivi tu, Simba tutamfuatilia, atapoteza tena mechi, atapoteza, tunataka apoteze pointi 5 na atapoteza, atafungwa moja, atatoa draw moja. Hiyo ni lazima itatokea. Utakuja kuniambia haitafika mechi 6 Simba ataacha pointi 5. Na tunamfuatilia mpaka aseme aje kuomba radhi, jamani mimi nimekoma, sirudii tena ujeuri, ndo tutamwachia. Lakini kama hajaja kuomba radhi, vipigo vitaendelea na watazidi kukonda.
Wenyewe wanasema kwamba kwa mwenendo huu ambao mnaenda nao Yanga wamejitoa kabisa kwenye swala la ubingwa kutokana na mambo mnayoyafanya. Ni heri wao wa focus katika upande wa shirikisho. Ni kwamba nyie mnawaonea. Ni kweli mnawaonea upande gani ambapo mnaona kwamba nyie mnawaonea?
Wanachosema Simba kwa tunaonea ni sahihi. Wao na kiwango kidogo, sisi tuna kiwango kikubwa. Kweli tunaonea, uwezo wao ni mdogo, ndio maana uwezo wao ni mdogo, ndio maana tunaonea na tutazidi kuwaonea. Wao si wabaili, wanasajili usajili wa milioni 8. Wa milioni, sababu usajili ule wa Simba ni milioni 80 ule, ndio maana tunaonea na watazidi kuonea.
Milioni 7 bwana.
Milioni 80 ilikosea tu. Usajili wao hata ukifuatilia clip ambazo nimeongea nyuma, usajili wa Simba umegharimu milioni 80, haijavuka hapo. Haijavuka milioni 80, ndio wale wamechukua wale panyarodi wanahangaika hangaika nao.
Bwana, kwani unabishana mo?
Mo ni jina tu. Tatizo hela, unaweza kuamua lakini ukawa tatizo hela. Unaweza kuwa na hela ukawa hujui kutumia. Na ile Simba haitafanya mafanikio, haitapata mafanikio. Hata juzi tumeona Prison ile. Hewa hewa ngome ilikuwa draw ile. Ile ngome ilikuwa inatoa sare ile. Ile ngome ilikuwa inatoa sare, lakini golikipa kaonea huruma, kadaka mpira kauacha kawa goli. Pale Simba kaka timu hakuna, mimi nakwambia. Kwa sababu ukiangalia pale safu ile ya ushambuliaji, kuna sio Entebbe, kuna Mashaka, kuna Kibu Dennis. Hao wote vichwa vyao ni maji, hawalioni goli. Ukimwangalia huyu nani huyo Mzambia mwenye kipala anaitwa nani yule? Huyu anaitwa Muntale. Muntale anakimbia kimbia tu. Angalia ule mpira ambao ameenda na Otebe, angekuwa mchezaji mwenye akili kama Chama, angemtisha yule Diala. Baada ya kumtisha Diala angeanguka, angeplace goli. Lakini kutegemeana na yule mchezaji akili yake ndogo, bado hajawa na akili ya mpira, akataka kumpigia chenga karibu. Diala akaitoa kwa mkono, ukamkuta huyo Entebbe, nani huyo Muntale. Akamlenga pale pale alipokaa nani pale, alipokaa huyu nani?
Diarra akaupangua, watu wameokoa. Mpira umewekwa kati, samba zikaanza. Ukapigwa mpira mwingi, wamejifunga wenyewe. Na yule inawezekana mchezaji wetu yule nani Kajili, tumemsajili lakini tumempeleka pale kafunga, ni mchezaji wetu. Kwa sababu kama asingekuwa mchezaji wetu asingejifunga pale. Yule sio mchezaji wao, mchezaji hewa yule. Yule mchezaji hewa ni mchezaji wetu, tumemsajili lakini tumempeleka pale. Na atazidi kuwafunga tu, na sio yule, wengi tu watajifunga, atasema wamefunga. Wao sio wanajifanya uhuni, sina wafanyia uhuni zaidi. Yaani hawatapata ushindi mbele ya Yanga hata siku moja, hata tucheze kombe la kugombea nazi tunawafunga tu.
Tayari baadhi ya maneno yashaanza kuibuka kwamba yule Musa Kamara sasa swala la kumfananisha na Diarra liondolewe kabisa. Lakini limekwisha baadhi ya maneno pia yametoka kwamba yule ni kama kuna duka fulani pale kwenye Simba, kuna mtu anavuzisha siri kwamba mambo yao nyie Yanga mnayajua haraka. Vipi, kuna mtu analeta siri pale?
Kwanza kama mmewahi kumfuatilia huyo Musa Kamara ligi ya kwao, alishapewa mpira wa pasi akautuliza, akaja forward akamnyang'anya mguuni akafunga. Kule kwao yule ni mchekeshaji kama unavyomuona hapa Bambo. Yule ni mchekeshaji, sio golikipa. Simba pale umemchukua mchekeshaji na walijua kabisa huyu ni mchekeshaji. Kwa sababu unapotaka kumjua yule Musa Kamara ni mchekeshaji, ule mpira ulikuwa unatoka. Unaona? Ule mpira ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unatoka. Yeye kaluka kama walivyokuwa wanafanya makipa zamani, walikuwa wanaitwa Nyanda. Akaluka juu. Aliporuka mpira kautia ndani. Akaja Nzengeli kaupress, mchezaji wetu Kajili kamaliza kona. Ule ni ukipa wa kizamani ule. Yaani zamani watangazaji walikuwa akina Jongo wanasema analuka kama nyani. Ndio mpira ule aliuruka Kamara. Yaani yale mambo ya zamani ya kusifia huyu analuka juu kama nyani, lakini yule sio kipa. Kwa sababu gani? Mimi niliwashauri endapo angecheza Manula. Yaani Manula lazima apewe heshima. Yule ni Tanzania 1. Ameipa nchi heshima, ameipa Simba heshima kufika robo. Unaona bwana, klabu bingwa barani Afrika. Sasa wao kwa kutaka kumkomoa Manula wanamweka benchi. Kumbe sio kama wanamkomoa Manula, wanajikomoa wenyewe. Lile goli angekuwa Manula asingefungwa hata siku moja, asingefungwa. Ile Manula kwanza angeangalia inaenda nje, angeangalia mpaka inatoka. Alafu angechukua mpira kwa kuchelewesha ili watoke draw. Lakini Musa Kamara kwa sababu yeye anamuiga nyani kuruka juu, akautia ndani, Kajili kamaliza. Unaona? Lakini Manula kwa nchi hii mpaka muda huo hakuna kipa kumfikia Manula kwa magolikipa wa ndani. Hata mwenyewe Musa Kamara hamfikii Manula hata siku moja.
Spiderman.
Ile Spider. Spider ni watoto tu amempa watoto mitaani hao wanaokunywa viroba. Yule sio Spider. Spider angechukua mpira kautia ndani. Yule sio Spider. Na ndo akili yake yeye wanapomuita Spider imeingia kichwani, akaona mimi kweli ni Spider, akauchukua mpira akaweka ndani, Nzengeli kauplesi, mchezaji wetu Kajili kamaliza. Sisi tumepata pointi 3, tunaendelea na safari. Sasa hivi tunajiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika, tunachukua kombe la Afrika, tunalileta hapa, shughuli mshaisha, tunamwacha Simba anapiga kelele, wanawatuma wale sio wazee, sio wenyewe wanawaita wazee. Sasa wewe timu sasa hivi inaongozwa kisasa, ona watuma wazee. Kwa sababu wazee wana tabia kupoteza kumbukumbu. Ona watuma pale, sijui nini, wao wanabebwa sijui waziri kufanyaje? Waziri anacheza mpira, anacheza namba ngapi wewe waziri?
Nchemba anafanya jambo.
Mwigulu Nchemba ni kiongozi ambaye ni tunaweza kusema ni kiongozi mashuhuri barani Afrika. Ni kiongozi ambaye anapenda mpira, ni kiongozi ambaye anapenda timu zote za Tanzania, yule Mwigulu. Yaani Mwigulu ni mtu mmoja mzuri sana, ndio mtu ambaye anakuza mpira Tanzania. Unaona bwana? Alafu Mwigulu yeye yani huwa haangalii timu moja, anazijali timu zote za Tanzania. Mwigulu anaijali Simba, Mwigulu anaijali Yanga, Mwigulu anajali Prison. Yaani yule ni kiongozi ambaye wanasema ni kiongozi ambaye mzalendo kwa kifupi. Yule ni kiongozi mzalendo. Na yule Mwigulu angepewa cheo hata katika shirikisho la mpira kwa sababu anaendesha vizuri soka lake. Ni mpenda soka, na ndo watu ambao wanapandisha mpira wa Tanzania kama viongozi wako na Mwigulu Nchemba. Mimi namkubali sana yule jamani, kiongozi mzuri.
Wanasema kwamba wanataka GSM ajiuzuru katika kudhamini vile vilabu, la sivyo wanahama ligi.
Ajiuzulu kwa nani?
Yaani ajiuzuru katika kudhamini vilabu vya Tanzania.
Hata Simba naye akitaka sanaenda, kwa sababu yule ni tajiri. Tajiri anadhamini timu yoyote ambayo yeye anahitaji, na tunaomba matajiri waongezeke ili wasajili wazidhamini timu zingine ambazo hazina uwezo. Na Mwigulu Nchemba, huyu nani huyu nani huyu JSM, tunamuomba Aziongeze timu zingine ili zipate pesa, ligi iwe na ushindani. Unaona sasa hivi ligi ya Tanzania ipo nafasi ya 6 bara la Afrika. Unafikiri Afrika na nchi ngapi? Ina nchi nyingi kama 60 au 55, lakini Tanzania ipo nafasi ya 6 barani Afrika kwa ligi bora. Ina maana anachokifanya GSM kudhamini timu zingine ni jambo zuri, kwa sababu ataleta ligi ambayo yenye ushindani. Lakini timu zikiwa dhaifu, hazina fedha, ligi ya Tanzania itakuwa dhaifu, kwa sababu unacheza na timu ambayo haina fedha. Kama umekumbuka kuanzia huko mwaka 95, 94 timu za Tanzania walikuwa wanaogopa Waarabu, lakini sasa hivi wakija hapa Waarabu wanafungwa goli 4. Si umeona wale tuliofunga goli 4 wale? Sasa wale wanaosema kuwa GSM ajiuzulu anadhamini timu nyingi, yani wale akili zao zinawasaidia wenyewe. Unajua maana kuwasaidia akili zao zinawasaidia wenyewe? Yani hata mwanawe mdogo uwezo ile akili hana uwezo kumsaidia kuwafanya hivi fanya hivi, kwa sababu kuna mtu mwingine akili yake inamsaidia mwenyewe, haina uwezo kumsaidia mtu mwingine. Ndo wale wanaosema GSM ajiuzulu. Lakini wale wenye akili pana yenye malengo mazuri, lazima GSM aziongeze timu ziwe nyingi.
Unadhani kwamba hii GSM kudhamini vilabu vingi ndio chanzo cha nyie kuwa na mafanikio kwa maana ya kupata matokeo?
Kwa sababu ili uvae nguo mzuri lazima uwe na hela. Kama una pesa una uwezo wa kuvaa nguo mzuri, utavaa mitumba tu za 2000 2000. Ina maana GSM anadhamini timu, zile timu zinakuwa na pesa za kuleta ushindani, za kuichallenge Simba, Yanga na Azam. Sababu mpira ni pesa, viatu inahitajika pesa, chakula, usafiri ni pesa. Sasa wao wasilete mambo ya propaganda ili mpira wa Tanzania ushuke. Sisi tunawahitaji wadhamini wawe wengi, kwa sababu ligi ikiwa, unaposikia ligi ya Misri, ligi ya Misri wadhamini ni wengi, timu zina uwezo. Sio kama Mo tu pale mdhamini yeye peke yake pale Simba, haendi mtu mwingine, timu haiwezi kupata maendeleo. Inabidi uache kitu huru, kila mtu aje kudhamini, anakuja huyu, anakuja huyu, anakuja huyu, watu wawe wengi ili. Kwani sasa hivi Simba kinawatesa kwa sababu gani? Sababu ya mdhamini mmoja. Ukiwa na mdhamini mmoja timu lazima utakuwa maskini, unasajili wachezaji wa bei rahisi. Kwa sababu wachezaji wanaochezea Simba wale ni wachezaji wa kawaida. Hata Yanga hakuna weke Dennis, Yanga atapata namba, atamweka nani benchi? Labda ajipala bebe mizigo kama GSM anaenda kutoa msaada katika majengo ya nani watoto yatima, yeye bebe viroba ya mchele aende kule, lakini sio kuja kucheza Yanga. Na mimi engineer nishamwambia huyo tumtaki, tuletee watu wa mpira. Na kweli watu wa mpira wameletwa kama kina Chama. Kazi anayoifanya Chama unaiona, mtu anapigwa chenga na anguka, anapigwa goli. Hata goli la juzi waliofungwa Simba, mchonganishi alikuwa Chama, kuingia Chama tu na goli linapatikana. Yule ndio mchonganishi. Na jana tena kachonganisha tena JKT akafungwa. Ndio kitu ambacho Yanga anachokifanya, anachukua mchezaji mkubwa mwenye uelewa mkubwa. So unaenda tu unaokota, unachukua Balua ametoka Mbeya huko, unamchukua mtu analima mavulini huko viazi eti ndio aje kuchezea timu ya Yanga au Simba. Ndio madhara yake, ndio wewe Balua, yani unacheza na Yanga unachezesha Balua. Lazima umchezeshe mtu mwenye uwezo. Angalia leo Simba, watu wakubwa wazee wanalia. Kama ulishaona jamaa mmoja, nimemwona jamaa mmoja kwenye TV, kwa sababu mimi mpira niliangalia saa ngapi? Niliangalia saa 5 ya usiku marudio. Namuona jamaa mmoja na rasa analia. Analia machozi, watu wazima wanalia, wanaumia na wataumia kweli. Wataumia kwa sababu wao wanaposajili timu mbovu wanashangilia. Wakienda kwenye mkutano wamelewa pombe wanashangilia. Sasa madhara yake ndio hayo. Hakuna anayobebwa. Wachezaji walikuwa 11. Sasa mimi ninavyoshauri, awamu hii tukikutana tena, TFF, Shirikisho la Mpira Tanzania, refa awe Mangungu. Alafu Mohamed Ali na wenzio viongozi wote wa Simba washike bendera ya pembeni. Alafu wao marefa watakubali goli tu kwa sababu Aziz Ki atasimama katikati atapiga mpira litakuwa goli. Wao wataona aibu, wataitisha katikati. Kwa sababu unapomzungumzia kama Mohamed Arajiga ni kocha, ni refa ambaye ana beji ya FIFA, na ile beji ya FIFA hawatoi TFF, wanatoa wazungu. FIFA hawatoi kafu, ile wanatoa wazungu. Wamekaa kwenye meza, watu wasomi, wana bwana huyu sasa hivi ni refa mzuri, mpe beji. Mtu kama Kayoko, Kayoko ni refa mzuri. Ni refa mzuri, ndio maana wazungu wamempa beji. Sasa wewe mtu mweusi tu umekaa huko vichochoroni, wewe Kayoko sio kocha, sio refa mzuri, sio nini. Yule ni msomi, lazima waheshimu elimu za watu. Mzuri, marefa wote wenye beji wale wamechaguliwa na wazungu. Ndio kwanza mimi naipongeza sana TFF. Dabi kama hii kuwapa marefa wenye akili timamu kama kina Kayoko.
Sababu FIFA wamemchagua mtu akampa beji ile ni beji, ni mambo ya kidunia. Wazungu wanaona huyu kijana ana akili timamu, ni msomi, amesomea urefa. Sasa wewe umeshashiba viazi na kachumbari, unakuja pale unasema Kayoko sio kafanyaje? Kayoko ni refa mzuri. Ukimwona mtu anamlaumu Kayoko, huyo akili yake sio mzuri. Kayoko ni refa mzuri. Refa mzuri, na pale bila refa Kayoko angetupa filimbi akaondoka, tukacheza bila refa, Simba wangefungwa zaidi ya goli 100.
Bwana wewe.
Mpira usio na sheria, Yanga wangeshinda goli 100, Simba angetoka pale analia, wangesema kwa nini Kayoko hajakuwepo? Wajitafakari, wale marefa ni wazuri. Hata hawa wachambuzi, kuna baadhi ya wachambuzi, kuna media moja niliwasikia, huyu kocha wa Simba awamu hii hatakubali, lazima atashinda. Unaona? Na hao wapiga ramli na wao wakawadanganya Simba kuwa mtashinda wapiga ramli. Ndo zile kelele zilizokuwa mitaani na wakajaza uwanja, wapiga ramli na wachambuzi ndo waliowachonganisha, kwa sababu niliwasikia hawakubali wale. Unapocheza na Yanga hata kama usipokubali utafungwa tu, kwa sababu hii timu kubwa sasa hivi inatisha Afrika. Sasa mimi nawashauri Simba wasiwasikilize wachambuzi, wasiwasikilize wapiga ramli, wacheze mpira, ndio jambo la maana.
Kwa wewe nataka tumalize. Unaona sasa ile hali ya kwamba labda Mangungu ajiuzuru au Mo ajiuzuru inaanza kurudi ile hali au bado?
Ile hali ipo, na mimi ninachokiomba Mangungu asijiuzule, kwa sababu Mangungu ni kiongozi bora, na Mangungu uongozi hajaanza leo, alikuwa mbunge yule Kilwa. Mangungu ni msomi, na hata Mo asijiuzulu, kwa sababu pale Mo akiondoka zitasambaratika. Kwa sababu Mo anatoa hela zake kuidhamini Simba, anatoa bilioni 8, bilioni 9, bilioni 10 wanasajili Simba. Sema tu watu wanaomwangusha wale maskauti ambao wanaleta wachezaji, lakini Mo anatoa pesa mzuri. Mangungu ni kiongozi mzuri. Yaani Simba hajawahi kumpata kiongozi mzuri kama Mangungu. Mangungu mimi mwenyewe namkubali. Hata angekuja Yanga Mangungu kutuongoza mimi ningemkubali. Mangungu ni kiongozi safi, ni msomi ambaye ana uweledi mzuri.
Bwana hayafunga na hili sasa. Ahmed Ally ile kauli yake ya kwamba mwezi wa 6 wanataka wakabidhiwe kombe lao. Vipi hili linawezekana?
Inawezekana kwa sababu Mohamed Ali ni Yanga. Mohamed Ali ni Yanga, alichosema ni sahihi kwa sababu hakuna Makonde aliyokuwepo Simba, mimi sijawahi kumuona. Yule ni Yanga, ndio maana ikifungwa Simba hataki kuongea na waandishi wa habari, ananiamia chini, anaondoka, afu anatabasamu, anawacheka, anaondoka. Alichosema Mohamed Ali ni sahihi, atachukua ubingwa timu yake ya Yanga.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante sana.